Siku moja baada ya shirikisho la soka nchini FKF kuvunjiliwa mbali, huku Waziri Amina akichagua kamati shikilizi ya wanachama 15, Rais wa FKF Nick Mwendwa amekamatwa. Mwendwa anakabiliwa na madai ya utumizi mbaya wa afisi na ufujaji wa fedha. Alhamisi jioni, maafisa wa polisi walizuia uongozi wa FKF ukiongozwa na rais wake Nick Mwendwa kuingia katika makao makuu ya shirikisho. Kukamatwa kwake Mwendwa kunajiri masaa machache baada ya kamati iliyochaguliwa kusimamia shughuli za soka kutangaza kusitishwa kwa ligi za humu nchini kwa kipindi cha wiki mbili.
Following a meeting of Football Kenya Federation Caretaker Committee this morning, it has been unanimously decided to suspend 1, the FKF Premier League, the FKF National Super League, FKF Division 1, FKF Women's Premier League, and FKF Women Division 1 League, all for a period of 2 weeks only, starting today, the 12th of November, 2021.
Kamati hii ambayo inaongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera ilipokea rasmi ripoti ya uchunguzi wa fedha uliofanywa katika shirikisho la soka nchini, naye msajili wa michezo Ann Wasike.
The decision has been reached to ensure regularization of the league activities across the country. The committee will be engaging with clubs and other football stakeholders in due course.
Ligi ambazo zimeathirika ni ligi kuu ya soka nchini, NSL division ya kwanza na ligi kuu ya wanawake. Hata hivyo, mechi za ligi ya mashinani zitaendelea kama ilivyopangiwa.
Leagues running under the branches and sub-branches should continue as normal. We wish to reassure all lovers of Kenyan football that the committee will ensure smooth operations of all football activities across the country and beyond.
Mechi za ligi ya daraja la pili nchini zilikuwa zimeratibiwa kusakatwa wikendi hii, huku ligi kuu nayo ikiwa awali imeratibiwa kurejea wiki kesho baada ya mapumziko ya kimataifa kuruhusu mataifa kusakata soka la kufuzu kombe la dunia.
The arrangements of the match between Rwanda and Kenya are going on as planned. The caretaker committee will facilitate in a fraternal manner the team from Rwanda as well as the Kenyan team. As I speak to you now, a team is at the airport to take care of those arrangements.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru, Michezo.